Habari wakati huu mtazamaji wa Mandai TV Online, karibu katika Tiba Lishe. Leo katika Tiba Lishe mtazamaji, na kufahamisha haya: kuepuka kumstarehesha mwanamke kwa kumnyonya sehemu za siri. Na maradhi ya koo yamekuwa na athari nyingi kwa waathiriwa, ikiwa ni pamoja na kushindwa kula chakula au kunywa vinywaji vya aina mbalimbali. Lakini maradhi ya koo pia yanaweza kumpata yeyote yule. Licha ya kuwa siku za hivi karibuni wanaume wengi zaidi ndio wamekuwa wakikumbwa na tatizo hili, lakini zipo sababu nyingi zinazochangia ongezeko la waathiriwa wa tatizo hili kila kukicha. Lakini tabia ya baadhi ya wanaume kuwanyonya uke au mke au wapenzi au mpenzi wake kama sehemu ya kustarehesha ama kuwastarehesha inachangia kwa kiasi kikubwa kuwa na tatizo hilo. Hivyo basi, na inatokana na kwamba kwenye sehemu za siri za mwanamke kuna bakteria na asidi kama ulinzi kwa ajili ya sehemu hizo, na mwanaume anapomnyonya mwanamke anakuwa katika uwezekano mkubwa wa kuhamisha mdomoni na hadi kwenye koo lake, na hivyo kukumbana na maradhi hayo ambayo yanaweza kumpata. Lakini pamoja na aina mbalimbali zinazosaidia kuleta ahueni kwa tatizo hilo, binafsi na kushauri mwathiriwa atumie ndimu. Tunafahamu ile ndimu ambao wengine tunatumia kuongeza ladha kwenye mboga kama samaki, wengine pia tunatumia kuongeza ladha kwenye juisi mbalimbali. Sasa hii ndimu inasaidia kukabiliana na tatizo hilo haraka sana. Cha kufanya, kata ndimu kisha kamua maji yake, weka katika koo kwa sekunde hadi dakika kadhaa kila asubuhi kabla ya kula chochote kile, huku mengine ukiyameza. Njia hii msikilizaji na mtazamaji inasaidia sana kuleta nafuu ya tatizo, kwa kuwa katika ndimu kuna vitamini C kwa wingi sana. Vitamini hii ambayo kwa pamoja na mambo mengine inaimarisha askari walinzi wa koo ambao mara nyingi sana uimara wao hupungua baada ya kuvamiwa na wageni ambao wanakuja kukuletea matatizo. Kwa hayo ambayo nimekuambia mtazamaji ambao una tatizo hili, kwa matumizi ya ndimu kama nilivyokuelekeza hapo, utaweza kumaliza tatizo lako. Mtazamaji wa Mandai TV Online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, presha, vidonda vya tumbo na vya koo, athma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV Online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii, ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.